Baba, ibada ya fagia fagia Ijumaa.
Ndio. Fagia fagia ya siku ya Ijumaa.
Ndio baba.
Ehe.
Ulisema tutaenda kuona vitu.
Ehe.
Tukajifungamanisha na sadaka, nikaja nikapanda mbegu.
Ukapanda mbegu.
Ndio baba.
Ehe.
Jana jioni nimekuta hiki baba.
Umekuta hapo nyumbani kwako?
Ndio baba, karibu na mabanda.
Karibu na mabanda ya nini?
Ya nguruwe baba.
Pigie Yesu makofi. Baada tu ya kuambiwa mtaona vitu ndani ya fagia fagia, ukakuta kiko kwenye banda lako la nguruwe.
Amina baba. Chini kwenye karibia na banda baba.
Jesus. Pigie Yesu makofi. Au makofi hayatoshi. Sema wamenaswa. Sema kila uchawi, kila uganga ambao unanitesa hautotulia, utakamatika. Sasa unawaambiaje watu wa Mungu? Nabii alitamka kwamba mtaona vitu na umeona uchawi huo ndani ya banda lako la nguruwe. Unawaambiaje watu wa Mungu ambao hawaamini?
Nawaambia wakifika ibadani wajifungamanishe na neno la kinabii.
Ndio.
Na waamini wachukue hatua ya kutii.
Ndio.
Wafuate kile nabii alichosema. Watamuona Mungu.
Na unawaambiaje wale watu ambao hawahudhurii fagia fagia, wewe fagia fagia umeona uchawi huo mahali kwenye boma yako?
Nawaambia wasikae nyumbani, wahudhurie ibada. Wanakosa mambo mengi.
Pigie Yesu makofi. Ongeza tena kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu tumpe Mungu.
Amen. Amen. The lady standing before us says that she came here on Friday. It was Fagia Fagia. And the man of God said that we connect ourselves with the anointing, and when we go home we shall see things, charms, spells, and all kind of witchcraft they are hiding in our homesteads. She says that she was going to the pig style, and she saw this bottle she's holding there of witchcraft. She has brought it here to testify that God has done it in her household. Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza tena kwa jina la Yesu. Amen, amen. Mungu akakudhibitishe.